Ajimina, mke wangu, mke wangu niambie hujafa. Ajimina, niambie hujafa. Ajimina.
Kama nia yako na dhamira yako bado kumwangamiza Mwanji, nitakupa njia mpya. Njoo nikunong'oneze.
Afadhali tumekutana, maana nilikuwa nakuja huko huko kwako.
Lydia, nafahamu ujio wako, lakini wewe ni mwanamke wa design gani ambaye hujui neno kukataliwa? Au unataka nitumie lugha gani hasa kukuambia kwamba mimi sikuhitaji? Hivi katika kijiji chote hichi kuna wanaume wangapi ambao labda wanahitaji wanawake? Hukuwaona eh? Si ndio? Sikia nikwambie, moyo wangu tayari una mtu mwingine. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikakupatia nafasi katika moyo wangu. Kuna mwanamke nampenda, tena nampenda sana. Sasa mimi nikushauri kitu kimoja. Jitahidi na wewe kutulia, tafuta mtu ambaye atakuwa anakupenda.
Na, lakini Nibla.
Lakini nini? Lydia, nimeshakuambia kwamba bwana sikuhitaji. Tulia, tafuta mtu mwingine atakuja atakupenda. Usitaki kuniharibia mahusiano yangu. Kuna mwanamke namuhitaji, nampenda kinoma noma yani. Sasa hiyo tabia yako unifuatafuata hiyo, unakuja nyumbani mara unamfuata dada yangu, alafu ukome. Tena koma. Nikisikia tena umemfuata dada yangu kumwambia kwamba unanihitaji au unanitaka, oya, nitakuzingua.
Mwanji, sijaja hapa ili turumbane, lakini niko hapa kuongea jambo moja tu. Achana na Ajimina. Mwanji, achana na mwanamke wangu. Oya bro, yawezekana vipi kumlazimisha mwanamke ambaye hakupendi? Unataka kuniibia tunda langu? Wanawake mbona wako wengi kijijini hapa?
Muhina, unapata wapi ujasiri wa kunikoromea mimi? Unapata wapi jeuri ya kukoroma mbele yangu tena na kuninyoshia kidole kwa mwanamke ambaye hujui mimi na yeye tukoje, wala hujui tulianzaje? Sikiliza nikwambie, yule mimi ni mwanamke wangu. Sasa basi, katika vitu vitatu utachagua hiki kimoja ambacho kwako utahisi ni sahihi. Jambo la kwanza, kuachana na Ajimina ili aendelee kuwa hai. Jambo la pili, kuendelea kumng'ang'ania ili kesho ukamzike. Na jambo la tatu, au wote mkazikwe kwa pamoja. Maamuzi yapo kwako. Ukipata jibu utachagua.
Nini?
Mama.
Muumia?
Mama.
Embo. Vipi? Muumia? Wapi? Hapa.
Mama. Ndio.
Inauma. Hapa panauma sana.
Panauma lakini sio sana.
Nisamee mume wangu. Nilikuwa nataka kujua unanipenda kiasi gani.
Ina maana haujui kama nakupenda?
Najua, ila leo ndo nimeona upendo wako mkubwa sana kwangu.
Nakupenda zaidi ya neno nakupenda linavyomaanisha. Mke wangu, wewe ndo maisha yangu. Napenda ukicheka kama hivi.
Bwana, kakate kuni, mimi nina njaa.
Sema siku nyingine usirudie tena. Sawa.
Sawa. Pole sana mume wangu. Hata hivyo namshukuru Mungu leo umemaliza hata kikombe cha uji. Hata hivyo umeanza kupona na kunywesha uji kwa sababu nakupenda. Vinginevyo kuacha ungejinywesha mwenyewe.
Asante sana mke wangu. Unajua umekuwa faraja sana kwa kipindi hiki. Bila ya wewe pengine ningekuwa nimeshapoteza maisha yangu. Laiti kama ugonjwa ingekuwa ni kitu kizuri, ningetamani niendelee kuumwa ili uendelee kunipetipeti na kunijali. Unajua unanikumbusha kipindi kile niko mdogo, mama ananywesha uji.
Ndio, karibu.
Samahani, nilikuwa naomba kuwauliza.
Sawa, uliza.
Eti hapa ndio kwa Mwina? Nilikuwa naomba shemeji atupishe na tuzungumze.
Mazungumzo gani ambayo mke wangu hapa sikusikia?
Ninaomba fanya hivyo kama hautojali lakini.
Vipi mume wangu? Nini kimetokea? Wewe unatoka na machozi.
Hapana mke wangu. Mimi niko sawa. Ni vile tu nina furaha kupata mwanamke mrembo na unanijali kama wewe.
Sawa, sasa ndo ulie. Alafu mbona mgeni kawahi kuondoka? Vipi, mmefahamiana?
Ndio, nimebahatika kufahamiana naye, ila achana naye. Unajua mke wangu, una siku nyingi sana hujaenda nyumbani kumsalimia mama. Muda mwingi umekuwa na mimi hapa nyumbani, unanijali mpaka najishtukia, naona kama vile nakuwa na mke wangu. Kama hutojali, leo nataka uende ukamsalimia mama.
Mbona ghafla hivyo mume wangu? Unaanza kunitia mashaka. Niambie ukweli, kuna nini kimetokea?
Hapana mke wangu, ni vile tu nimeona umepita muda mrefu hujaenda nyumbani, hivyo tu.
Mhina, nakujua vizuri sana mume wangu. Naomba uniambie ukweli, kuna nini?
Naomba ujikaze mke wangu, najua itakuumiza, lakini sina budi kukuelezea. Ajmina, ilimpendeza Mungu hata akatuumba binadamu ili tuje kuitawala hii dunia, lakini sisi ni udongo mke wangu, na mavumbini tutarudi. Mama amefariki.
Mama?
Mke wangu nini sasa?
Ngoja, mamangu mimi. Mamangu mimi ndo amekufa. Mhina, mamangu.
Basi wangu, basi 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 basi, mke wangu,
Mhina mamangu. Mhina mamangu.
utajaza watu, watajaa hapa. Ajmina, utajaza watu sasa, watu watajaa hapa, itakuwa makelele mke wangu. Basi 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 basi. Nenda salama mke wangu, natamani ningeambatana na wewe, lakini unaifahamu fika hali yangu, na tangu nipate taarifa za msiba nimezidi kuwa dhaifu. Ila tafadhali fikisha salamu zangu za rambirambi. Safari njema kipenzi. Jikaze mke wangu, tafadhali jikaze.
Siwezi kuacha katika hali kama hii mume wangu. Naweza kupoteza vyote. Hata nikisema niende, mama hataweza kurudi tena.
Mke wangu, hauwezi ukafa. Wewe utabaki hapa na mimi, usiseme hivyo basi.
Mume wangu, mimi najisikia vibaya sana, naumia. Mimi sidhani kama ni mtu wa kuishi tena.
Mke wangu, hauwezi kufa, uko hapa na mimi, usiseme hivyo. Hajimina, unakufaje? Ukifa mimi nabaki na nani? Wewe ukifa mimi nitaishi na nani sasa?
Mimi sijakata tamaa, lakini naumwa, naumwa sana. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ajmina, Ajmina, mke wangu, mke wangu, Ajmina, Ajmina. Ajmina, mke wangu, mke wangu, niambie hujafa. Ajmina, niambie hujafa. Ajmina. Ajmina. Mke wangu. Mke wangu amka.
Muhina, kwa nini umemuua mke wako? Kwa nini umemuua mke wako kipenzi? Mwanamke ambaye ulisema huwezi kuishi bila yeye, lakini leo umemuua bila hata huruma. Na roho mbaya sana Muhina, we ni mtu mbaya sana wewe.
Mimi sijamuua mke wangu. Mimi sijamuua mke wangu. Sijamuua mke wangu. Ajmina.
Sijamuua mke wangu. Sijamuua mke wangu. Mamae.
Ajmina, mke wangu. Mke wangu. Mwanji, umenipotezea mwanamke wangu ninayempenda. Sio kirahisi unapofikiria. Ama zako ama zangu, kama jinsi ulivyoniulia mwanamke wangu kwa mikono yangu, na mimi nitakuua.